Hello, hello watu wangu, I hope mko salama. Pia mimi nashukuru Mungu. Tumeona yani congratulations tu hapa, yani tushukuru Mungu tu, yani tushukuru pasta kwa kazi yake ngumu anayoifanya na upako wake, tushukuru Mungu, na pia wakina Devo vile wanavyong'ang'ana na wakina Officer Freddy na pia hao wengine ambao wanasaidia kushika hawa, wanafanya kazi mzuri na ni Mungu tu, maanake huu ni mtihani, yani hii ni kazi ngumu hii, si mchezo na si mchezo. Na Mungu kweli anatenda mambo yake, maanake Bravo alikuwa akijitapa akisema hawataona. Bravo aling'ang'ana mara ya kwanza akasema wasiweze kufika Zanzibar, hata huko kusumbua wakina Charles aliwasumbua kuwa hawa wasifike Zanzibar. Akang'ang'ana watu wafunge boda, watu wasifike kule, watu walifika. Haya, akang'ang'ana, wamefanya mambo zao, anazunguka wale waliofanya mazoezi wakafanyishwa mazoezi, wakapewa michanga ya baharini ya kuwa imefanywa uchawi, wakaambiwa haya, hii mjitilie kwenye mifuko, wakija karibu na nyinyi muwapulizie, watapoteza fahamu. Je, who is that man that speaketh when God has not spoken? Mungu kama ameongea, Mungu yake akiongea ndiyo. Sasa Bravo sijui hapa alipo yosikia mavi hapa alipo. Manake hapa watu tumekula ng'ombe bado mkia tu. Bado tu Charles na Ibrahim. Lakini sasa hapa nimesikia pastor akisema kuwa wakipata Ibrahim na Charles wanaweza rudi tu. Kumbukeni mission yenyewe ilikuwa ni waende kabla hata wakina Charles wa nini, kabla hata tujue, hata kabla Charles aje, kabla hata Ibrahim aokolewe, ilikuwa ni hawa watu wataenda Zanzibar kumwangamiza nani? Mavingumu. Sijui watu wangu mnasemaje hapo? Mtaniambia pale kwa comment section hapo mwasemaje. Kama ninasemaje tuelewane pale, si ndio? Ilikuwa kwa kabla hata Charles ajitokezee, kabla Ibrahim aje, ilikuwa kwa nini mpango ni kuwa lazima watu waende Zanzibar wakamwangamize yule. Haya. Sasa Charles hata walikuwa kwa hao, Charles wakaja, Ibrahim akaja akaonekana, mwishowe wakapata masaibu wale waliowapata na wakabebwa, ikiwa mpango ni nini? Kwenda kuangamiza Mavingumu. Wakabebwa mpaka wampelekwa Zanzibar. Haya, hivyo hivyo, unaona ilikuwa ni waangamiza Mavingumu. Manake wasipomwangamiza bado gia ni ile ile, ndio watarudi in a full swing. Hata Bravo ndio atazidi, yani ndio atazidi, si wana studio ndio ni hiyo hiyo, watarudi kuja kusumbua watu tena, watarudi kuja kusumbua na hiyo manini zao hizo hizo mauchawi wao. Mimi ningeomba tu Apostle maybe sema tu ulikuwa waongee hivyo manake ya uchovu, lakini ukilala ukiamuka ukiwa mwili imepumua kidogo, ningeomba tu hii iendelee hivyo hivyo mpaka hawa waangamizwe. Manake watakuja kuleta shida tena baadaye. Watakuja leta shida tena baadaye tena. Na ndio itakuwa shida zaidi manake wamekasirika. Manake ndio hiyo watu wao wanaokolewa hawa, waganga wao ndio hawa wanaokolewa. Wafikirie kule wanaona raha, hawaoni raha. Sijui watu wangu nyinyi mnasemaje? Na mimi nina imani kuwa wakina Charles watapatikana. Charles ule ule ambaye alikuwa akiokolea Baba Dave ale, Charles ule ule ambaye alikuwa akituma akidnap Dave na anakataa. Charles ule ule ambaye akakidnapua msichana kwa sababu Dave awe sawa na akafanya hayo yote aliyofanya na roho yake moja. Na Ibrahim pia aliingia kwa hii kesi kwa sababu ya kuja kusaidia, wajue kama nani anaitwa nani, Officer Njagi alikuwa kwa wapi. Yote alivyoingia pale ili kuja kusaidia akapata haya masaibu na alikuwa yafanya roho safi. Mungu hawezi kukuacha hivyo. Mungu hata wawacha. Watapatikana na watakuwa sawa. Hata hiyo manini mavi hapo walikuwa wakipewa pale, atakuwa hawataweza kusaidiwa na watu, hawataweza kufanya nini, wapi, wataokolewa hivyo hivyo na watakuwa sawa na watarudi wawe sawa. Na hapa naona hapa lazima dhabihu itoke tu, lazima dhabihu itoke. Manake Champe ni ule uchawi wake ni ule wa inborn wa familia ule. And then huyu Elvis naye tunaona yeye mwenyewe kwanza alikuwa ni mtume. Haya, ndio hii sasa, ndio hii tena wamekwenda muingiza hapa pengine. Lazima tu dhabihu ya kuwashikililia ili wasije wakaburutwa tena wakapelekwa kule. Watu wangu nawapenda sana, kindly tuzidi kuomba wakina Charles watapatikana. Mimi nina hakika, manake ninamjua Mungu vile huyo afanya mambo yake. Uwezi kutenda mazuri Mungu akakuacha vile vile, uwezi. Watu timing yake ndio inakuanga the best.
Na timing yake huwa sana sana yakankamba yachelewa. Ndio maana unaona wakina Charles wanaona ni kama wamechelewa kwenda kuokolewa, lakini wakati ndio huu. Mungu ndio huyo kasema lazima kila kitu kitakuwa sawa. Nawapenda sana. Kindly subscribe kama huja subscribe, like the video and comment pale, tusalimiane pale, na muwe na usiku mwema, muwe na mchana mwema, muwe na jioni njema. Nawapenda sana watu wangu.